Sio na fresh mambo mengine sisi wenyewe natafuta. Sema umesikia mwana?
Eh.
Mimi nakwambia kama vipi huko kituoni tusiende.
Kwa nini?
Wewe mwenyewe unaona hali halisi ya maisha ndo haya, alafu ukiangalia unajua yule mtoto ulimpa mimba wakati mwanafunzi. Alafu tukienda kituoni tunaweza tukajifunga.
Sema kweli uko sahihi, lakini acha uoga ndugu yangu. Twende tu.
Sio uoga, mimi sio kama naogopa. Wewe mwanangu, wewe kwa maisha gani wewe uko nayo sasa hivi? Ukisema haya, tumeenda kituoni. Haya, naye kaja kituoni pale. Mimi alinipa mimba wakati kipindi hicho mimi nasoma. Mimi na wewe jela.
Da, kweli tutapata shida ise. Basi fresh tuachane nayo tu ile swala.
Bwana tuachane nalo kwa sababu kule jela kule kuna wale manyampala wale. Sasa manyampala mwanangu, mimi mwenye nguvu sina. Unaweza kubishana nao?
Da, kweli. Sasa itakuwaje mwanangu? Itakuwaje?
Si tuachane nalo tu ili swala tulifunge tu ndugu yangu.
Tuachane nalo au sio?
Tuachane nalo. Kama kulea baridi wewe lea, sisi tutakuwa pamoja.
Basi fresh. Sema mwanangu kipengele nauma. Fresh, lakini ngoja unaenda si wewe usiende mtaani hapo.
Mimi naingia mtaani.
Bali basi mimi ngoja kwanza nikachilichili kidogo maskani.
Baridi basi wewe unamtumia tumia hela.
Unamtumia simu yetu sasa.
Mtumia wewe.
Sasa hizi.
Unataka nini?
Hey babu, wewe ungwana kukutana kwanza usalimiana. Wao kwako hujafunza salamu.
Kitu nilikuwa nakutana, sikiliza kwa kitu kimoja. Sawa? Mimi ni na akili zangu timamu. Ushanielewa? Wewe ulijifanya chizi, si ndo manake? Sasa nenda kwa wewe mtu wako ulozaa naye.
Hebu sikia nikwambie. Ya nyuma yaache tu yapite, sawa? Nisikilize hili nilokuja nalo hapa. Ni hivi. Mwanao yuko kwa bibi yake. Hana unga, hana mchele, hana maharage. Upo? Jana amelala bila kula na leo ameshinda taratibu. Kwa hiyo nimekuja kufuata hela ya matumizi, nimtumie mtoto ale. Hayo mambo sijui ya Kombo sijui nani, mimi naye tutamalizana wenyewe. Lakini hapa kinachotakiwa mtoto ale, mambo mengine yaendelee.
Sikiliza, hiyo hela kachoka Kombo.
Jamani. Kumbe shida akili una eh? Kwenye cheti cha kuzaliwa ubini ni wa nani? Eh? Yule mtoto kafanana naye kuanzia macho mpaka kidole gumba. Kipi ambacho kwako hajachukua? Mwili umeniharibia mtoto, mwili mdogo mdogo kama wa kwako, mpaka bibi yake ananiambia, huyu mtoto kafanana na Shedi mtupu. Haya, ambacho ukijui hapo tena ni nini? Unataka uhakikishe nini kama yule ni mtoto wako?
Sawa, imeandikwa jina la kwangu, ubini wa kwangu, sijakataa. Sasa tutaleaje mtoto mmoja, tutaleaje watu wawili?
Hivyo unachokiongea unakisikia kweli wewe? Kwa hiyo lazima mtoto wako alale na njaa, afe na njaa.
Yes. Yes. Kwa sasa imesitisha huduma mpaka pale utakapotukalisha mimi na Kombo tujue nani baba halisi wa mtoto. Kwa kama ni mimi nitaendelea kuhudumia, na kama ni Kombo utaendelea naye Kombo. Mimi nimejitoa.
Okay. Kwa hela matumizi utoe.
Sitoi.
Haya baba, mimi nitapiga tu simu niwaambie huyo mtoto wakamgawe hata mtoe hata sadaka, kwa sababu wewe kuhudumia kiumbe chako huwezi, kutia mimba tu, kuhudumia ujui.
Mimi sikupi hela. Wewe si unajifanya kichwa kibovu wewe. Unajifanya una akili. Sasa ndo nakwambiaje? Mimi wewe siwezi kukupa hela. Wewe si unajifanya una akili wewe. Sasa mimi nataka nikuoneshe mimi chizi. Unajifanya ujanja. Yaani haiwezekani kwanza mtoto na baba wawili. Kweli? Yaani mimi hapa sikupi kitu chochote.
Jamani wewe, yaani wewe uko tayari mwanao afe na njaa? Haya, kwa hiyo uko lazima mtoto wako afe na njaa. Afe kabisa. Na kwenye msiba wake utakuja.
Sio afe. Hadi wewe ukiwezekana kwenda kabisa ufe huko. Unanichanganya mimi, haiwezekani unifanye mimi mambo hayo. Mtoto wa baba wawili. Ni kile kimoja kabisa kile kimenyoka. Mtoto wangu mimi kaneneba kama bonge, mtoto bonge.
Tatizo lako kwamba wewe utakage hata kuelewa, eh? Mimi na yule kaka wapi na wapi?
Kimbaumbau mwiko wa pilau mimi nampeleka wapi wewe? Kanyoka kafimbo ya pool table. Haiwezekani aseme mtoto ni wa kwako, wa kwake. Yaani mtoto ni damu yako, eh? Baba handsome boy. Wewe uliwahi kuona wapi mtoto wa kike afanana na babake? Vimashavu hivyo wewe. Macho kama Mchina. Bwana Hadija ni mtoto wako.
Wewe usinipange wewe. Kwanza toka. Toka pepo, toka. Toka kwa jina la Yesu, usinitie katika kishawishi. Toka. Toka.
Kwa umekataa.
Sitaki, sikupi kitu chochote. Wewe vipi wewe? Eti mimi mtoto kafahamika Mchina. Mchina hiyo kuyo. Tuta uta uta shino uta shina.
Shoga yangu, haya yote ulitaka wewe. Mimi nilikwambia toka kitambo. Sema ukweli. Sasa kwa mfano, kwa nini usimtafute baba wa huyu mtoto? Ungemtafuta baba halisi wa huyo mtoto, ukamwambia matatizo yote, ukamwambia ukweli mtupu. Sasa hivi angekuwa anakuhudumia, ungekuwa unapata pesa vizuri tu kuliko hizi heka heka unazozipitia sasa hivi. Wale washajuana, washapangana na wamejua wanamhudumia mtoto mmoja ambaye si wa kwao. Alafu Shedi anaonekana ni mpole sana. Kwa nini usimfuate kuongea naye? Mimi nahisi atakuelewa.
Yaani huyo ndo kama moto. Unajua ule moto wa kuni ukishachanganya unavyowaka uzimi. Yaani kanifukuza kama anijui. Hadi namwambia mwanao atakufa na njaa, naambia mwache afe.
Hii ngoma ngumu.
Ila mimi nina plan.
Plani gani?
Nifuate ndani.
Sasa huko ndani unafanya nini?
Wewe bana wewe njoo.
Wewe. Mbona sikuelewi? Mimi nini sasa?
Uelewi? Sasa sikia nikwambie kitu sawa? Hiki ni kitanzi. Toka hapa mfuate Shedi. Kamwambie Shedi mzazi mwenzako kajinyonga.
Eh?
Mwambie mzazi mwenzako kajinyonga, na hapa mimi naandika ujumbe. Ujumbe nitakaoandika hapa utamfanya yeye aendelee kutoa huduma za mtoto na matumizi yaendelee nao kama mwanzoni.
Jamani. Sasa akishakuja hapa inakuwaje? Mimi sijaelewa bado hapa.
Nenda, ukifanikisha kuja naye, mimi hamtanikuta. Akikuuliza yuko wapi, mwambie nilipokuja huko niliwacha ndugu zake. Kwa hiyo itakuwa amemchukua amempeleka hospitali. Akikuuliza hospitali gani, mwambie sijui, na wala hajawahi kuniambia ndugu zake wanakaa wapi. Na wala sina namba hata moja ya ndugu yake. Cha kufanya tu atume hela ya matibabu kwenye simu yangu. Najua wala hatopinga.
Yeah. Yaani mimi nitoke hapa nikamwambia Shedi wewe umefariki.
Ushoga unaweza uwezi?
Naweza.
Ah, nenda.